Mamlaka yetu tumeweza kupata ushindi wa aina mbili. Kwanza, tumekuwa washindi wa kwanza katika mfumo tunaotumia wa kuhifadhi kumbukumbu zetu za mahesabu, lakini ushindi wa pili ni ule ushindi wa jumla, kwa maana ya overall, sisi tumekuwa pia washindi wa kwanza. Sasa nini mafanikio? Na kama inavyoonekana kwamba kikubwa katika mafanikio ni namna ambavyo sasa sisi tunaweza tukaweka vizuri kumbukumbu zetu za mahesabu. Na kumbukumbu za mahesabu ndizo hasa zimetufikisha sisi kuweza kuwa washindi katika hili. Siri ya mafanikio ni namna ambavyo sasa mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mamlaka ninavyokuwa natoa maelekezo yangu na anaweza kusikilizwa na kutekelezwa vizuri zaidi na watu walioko chini yangu, kwa maana ya wahasibu na watu wote ambao wanahusiana na habari zote za kutunza kumbukumbu kwenye upande wa mahesabu. Kwa hiyo msingi ni hilo kwamba cha msingi ni hilo kwamba watu kwanza lazima tufuate maadili ya utumishi wa umma. Lakini unapokuwa unafuata maadili ya utumishi wa umma, ina maana utakuwa unafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa kwa ofisi, lakini sio kiofisi tu, lakini pia namna ambavyo sasa tunaweza tumefanya na matumizi mazuri ya kifedha. Kutumia matumizi mazuri ya fedha ndio hasa yatakayopelekea taasisi kuwa na hesabu nzuri za kifedha. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba cha msingi ambacho tunachotakiwa ni sisi watendaji wakuu ndani ya taasisi, kwanza ni kuifahamu taasisi, lakini pili ni kuweza kutoa maelekezo ambayo utakuwa unayafuatilia kwa karibu. Unatoa maelekezo unafuatilia kwa karibu kuweza kuona kwamba utekelezaji wa yale maelekezo yanayotolewa basi unakuwa unafanywa kwa kadri ambavyo tunazingatia taratibu, sheria, miongozo na sheria zote za utumishi wa umma. Hii kwetu sisi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, hii kwetu ushindi wa namna hii ni mara ya nne. Mara ya nne mfululizo, na tumekuwa tukifanya hivi miaka 3 yote iliyopita. Na mikakati yetu ya kwanza tunataka tuendelee kuwa nafasi ya kinara, kwa maana ya kwamba kuendelea kushika nafasi hii. Na hili tunajua kwamba katika yale ambayo tulikuwa tumeyafanya mazuri, basi tunataka tuboreshe zaidi ili siku ya siku pale watakapotupima tena kwa mwaka mwingine, kwa maana ya mwaka 2021, basi sisi mamlaka ya kudhibiti kupambana dawa za kulevya ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Na zaidi hapo lazima ieleweke ya kwamba sisi kama taasisi ya umma ambayo tuko chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, si kwa maana kwamba kazi yetu sisi ni kudhibiti tu na kupambana na dawa za kulevya. Hapana. Moja ya kazi zetu za msingi pia ni kuangalia jinsi ambavyo tunatumia vizuri rasilimali fedha. Rasilimali fedha ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais wetu lazima tuhakikishe ya kwamba zinatolewa na zinatumika kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anahitaji.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.